Piga simu sasa kuweka oda ya kitabu kipya cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Nguvu ya Ukiri kitakachotoka tarehe 1 mwezi wa 9 2020. Watu 500 wa kwanza watakaoweka oda kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 2020 watapata punguzo la asilimia 25. Ili kuweka oda yako, piga simu sasa 0764 500 242 au 0673 500 242 na 0789 500 242.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo ambayo yanakuja kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, tunaanza somo jipya, uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi ama uchambuzi wa barua ya Paulo kwa Wafilipi, na kuna mambo mengi mazuri ambayo tutayajadili. Barua hii imejaa funuo nyingi sana, imejaa mambo mazuri ambayo yanatueleza kuhusu nafasi ya mfalme wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, mamlaka yake. Kuna watu wengi sana, Wakristo wengi sana bado hawajaweza kuelewa mamlaka ya Yesu Kristo ni kubwa kiasi gani. Bado wanadhania kwamba Yesu Kristo labda ana mamlaka tu rohoni. No, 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 ana mamlaka kote. Kwa hiyo kwenye barua hii ya Paulo kwa Wafilipi mambo yote hayo tutaangalia, lakini pia sio hiyo tu, tutaanza kuona jinsi ambavyo anafananisha maisha ya kuenenda katika roho na maisha ya kuenenda kwa kufuata torati. Lakini zaidi ya yote pia tutaona jinsi ambavyo watu wa kawaida kabisa walivyoweza kushiriki katika kuhakikisha injili ya Kristo inasonga mbele wakishirikiana na Paulo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ya msingi ya kujifunza, na hayo tutaanza kuangalia katika uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Kwa hiyo ni kitabu ambacho hutataka kukosa, na uhakika kabisa mpaka tutakapofika mwisho, wewe pamoja na mimi sote tutakuwa tumefika kwenye viwango vingine katika kumjua Mungu, lakini zaidi ya yote katika kuelewa kile ambacho Kristo alikifanya kwa niaba yetu, na zaidi ya yote pia tutakuwa tumekuwa na kukomaa katika kuenenda kwetu hapa duniani kama watawala. Lakini kabla ya kuendelea basi na uchambuzi huo, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe, na ikitokea umeangalia video yoyote basi tungekuomba kwamba uweze kulike pamoja na kushare, na hali kadhalika usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila posti mpya inapokuwa imewekwa. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika platforms mbalimbali. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, katika CastBox, katika Anchor. Kote huko tunapatikana. Wewe tu unaenda kuandika jina Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi basi utatukuta pale, na usiache kusubscribe, na tafadhali utakaposikiliza fundisho lolote basi usiache kushare. Na nikumbushe tu kwamba nilishafanya semina hapo nyuma ya kuhusiana na ufalme wa Mungu katika maisha ama katika uchumi wa Mkristo, na tumeweka katika hizi podcast mafundisho semina yote. Nadhani kuna mafundisho nadhani kama saba hivi kama sikosei, saba nadhani kitu cha namna hiyo, ambao kila fundisho moja sio chini ya sali moja, ni sali moja na point. Kwa hiyo kuna mafundisho marefu kabisa tunazungumza kwa undani kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule ukadownload ukasikiliza kwa wakati wako. Ni kushukuru, nikukumbushe pia kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza kutuma ujumbe mfupi ukaomba kuungwa, na namba ya kutuma ni 07895002.
0789500242. Sema tu niunge nawe utaunganishwa. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na ukihamasisha watu wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia asante kwa wewe mwenyewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nikushukuru pia na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Kumbuka unapofanya maombi, fanya maombi sawasawa pia na Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 11. Nitarudia tena, Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi ule wa 11. Hali kadhalika pia usisahau kumwomba Mungu kwamba kwa kupitia kazi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aweze kuwakusanya watu na kuwasababisha wao wamefika katika redio waweze kufungua na kusikiliza kwa wakati, lakini pia na kwenye mitandao ya kijamii waweze kufika wanapopita labda kwenye YouTube, kwenye whatever, waweze kukutana na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na zaidi ya yote pia muombe Mungu kwamba aagize malaika waende wakahamasishe watu. Kumbuka malaika walitumika sana katika kuwafanya watu waweze kupokea Injili. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 8 utakuta hivyo. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 10 utakuta kwamba malaika walitumika katika kuhakikisha kwamba ujumbe, habari njema inawafikia watu. Kivipi? Kwa kuwaelekeza watu kwenda kwenye sehemu sahihi ambapo watasikia Injili kutoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo unapomwomba Mungu basi atahamasisha malaika, malaika watakwenda, wataanza kuhamasisha watu, alafu watu watajikuta kwa namna moja ama nyingine wamekutana na mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo, pia nitoe shukrani kwako ulifanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa sadaka yako ya upendo, asante sana kwa ushiriki wako, unaleta tofauti kubwa sana. Basi baada ya kusema hayo, nataka tusonge mbele sasa tuanze somo letu. Kumbuka tu nikukumbushe kwamba leo tunaanza uchambuzi wa barua ya Paulo kwa Wafilipi, ama tunaanza kuangalia kile ambacho kimesemwa katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi kina mlango minne tu. Ni barua sio ndefu sana, ni fupi, lakini ina mambo ya muhimu sana, ina mambo ya msingi sana. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usikilize, lakini hamasisha na wengine pia waweze kusikiliza, kwa sababu humu tutakapoanza kuangalia kuna mambo ambayo utaanza kuyaona ambayo yatakujenga wewe na kukufanya umfananie Kristo zaidi. Kuna mambo ambayo utayaona yatakupa ujasiri, sio tu ujasiri mbele za Mungu, lakini pia utapata ujasiri katika kuishi kwako hapa duniani, katika kumiliki na kutawala kama ambavyo Mungu amekusudia. Kumbuka waraka huu wa Paulo aliuandika akiwa magereza, akiwa gerezani, kwa hiyo akawa ameandikia Wafilipi. Na ili kanisa la Wafilipi ni kanisa ambalo lilikuwa la kwanza kabisa ambalo Paulo alilipanda katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Wafilipi ni kanisa la kwanza ambalo lilipandwa na Paulo katika bara la Ulaya. Na kanisa hili lilikuwa katika jimbo la Makedonia, na Makedonia ilikuwa iko ni upande wa kaskazini mwa Ugiriki. Upande wa kaskazini mwa nchi ya Ugiriki leo hii. Ndio kanisa la Wafilipi lilipokuwapo. Na kwa maana hiyo Paulo alilipanda pia wakati amekuwa katika ziara yake ya pili, wakati anazunguka katika kueneza Injili. Kwa hiyo katika mzunguko wake wa pili, basi Paulo alienda akapanda ile kanisa, na ili kanisa lilikuwa linampenda Paulo, ili kanisa lilikuwa limejitoa kwa Paulo, ili kanisa kwa kweli lilikuwa linamthamini sana mtume Paulo pamoja na kazi ambayo amepewa na Kristo. Naye Paulo mwenyewe pia alikuwa anawapenda watu wa Filipi, ndio maana hata alipokuwa magereza akaona kwamba awaandikie barua wasije wakavunjike moyo, wasije wakasinyae kwa sababu tu wamesikia kwamba yuko magereza. Kwa hiyo akawa amewaandikia barua kuwatia moyo, kuwajenga, lakini pia na kuwapa dondoo chache chache kuhusiana na kile ambacho wamekiamini, kuwaelezea jinsi ambavyo wamefurahishwa aliposikia imani yao na kukua katika Kristo, lakini pia upendo wao na matunda yao ya haki. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutaenda kuiangalia. Kwa hiyo baada ya kuweka utangulizi huo mfupi basi, na kama unakumbuka ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 16, unakumbuka Paulo alikuwa amewekwa gerezani. Kama unakumbuka Paulo na Sila waliwekwa gerezani, na hapa ndipo pale ambapo walifanya maombi usiku, wakawa wakimwimbia Mungu na kumsifu, milango ya gereza ikatikiswa, alafu ikawa wazi. Alafu nakumbuka yule mkuu wa gereza akataka kujiua, Paulo akasema usijiue. Wakaenda nyumbani kwake wakala, mkuu wa gereza akaokoka pamoja na familia yake yote. Kwa hiyo Wafilipi hapa kuna mambo hapa, kuna mambo hapa. Kwa hiyo kuna mambo hapa. Kwa hiyo tutaangalia kwa kina, alafu tutajifunza mambo machache. Basi baada ya kusema hayo sasa twende moja kwa moja katika mlango wa kwanza. Twende moja kwa moja katika mlango wa kwanza, na Nitaanza kusoma. Anasema Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo ina maana barua hii imetoka kwa Paulo na Timotheo, nayo inakwenda kwa watakatifu. Kwa hiyo kwenye Biblia Habari Njema anasema, mimi Paulo na Timotheo watumishi wa Yesu Kristo tunawaandikia nyinyi watu wa Mungu huko Filipi, ambao mmeunganishwa na Kristo Yesu, pamoja na viongozi na wasaidizi wa kanisa. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie hapa katika huu utangulizi tu. Kwa hiyo anasema Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu. Kwa nini Paulo anajiita mtumwa wa Kristo Yesu? Ama kwa nini Paulo anasema yeye na Timotheo ni watumwa wa Kristo Yesu? Kwamba kitu gani ambacho kinamsukuma Paulo aseme ni mtumwa? Kumbuka kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mwana wa Mungu. Lakini anapozungumza hapa, kumbuka pia hata mitume wakati walikuwa wanaomba kusoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4 wanasema unyoshe mkono wako kuponya kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Sasa kwa nini Paulo na Timotheo wajiite watumwa wa Kristo? Kitu gani kilikuwa kinazunguka katika akili yao kwamba wao ni wana wa Mungu, lakini kwa nini wajiite watumwa? Sehemu ambayo tunaweza tukapata hii, tunaweza kwenda tuchipuke kidogo, twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango ule wa 5, alafu nitaanza ule mstari wa 14, sasa mstari wa 14 na wa 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Paulo anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Biblia ya tafsiri ya neno anasema hivi. Ngoja tusome tafsiri ya neno alafu tutasoma na Biblia habari njema, alafu nitakuelezea kitu. Anasema hivi: kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu. Kule kwenye SUV anasema unatubidisha, hapa anasema unatutia nguvu, kwa sababu tunasadiki ama tunaamini kuwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote, kwa hiyo wote walikufa. Naye alikufa kwa ajili ya watu wote, ili kwamba wote wanaoishi wasiishi tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuliwa tena kwa ajili yao. Biblia habari njema anasema hivi: maana mapendo ya Kristo yanatumiliki sisi. Kwa hiyo anasema pendo la Kristo linatumiliki, pendo la Kristo linatutia nguvu, na pendo la Kristo linatubidisha. Kwa hiyo maana pendo la Kristo, mapendo ya Kristo yanatumiliki sisi ambao tunatambua ya kwamba mtu mmoja tu amekufa kwa ajili ya wote, na hiyo ina maana kwamba wote wanashiriki kifo chake. Alikufa kwa ajili ya watu wote, ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuliwa kwa ajili yao. Sasa tuende taratibu rafiki. Kwa hiyo sababu ya Paulo kujiita mtumwa na kujiita mtumwa yeye na Timotheo kusema kwamba mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo ni kutokana na dhana hii kwamba unajua nini? Kwamba kwanza anaanza anasema pendo la Kristo, pendo la Kristo, upendo wa Kristo, upendo wa Kristo, upendo wa Kristo. Upendo upi huo? Upendo wa Kristo. Anazungumzia latubidisha, pendo la Kristo latubidisha, pendo la Kristo latubidisha. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyagonge hapa, tuyaweke hapa. Sasa najua nimesema twende Wakorinto wa pili 5, alafu nataka kuambia tena tuame tena ya na maana. Ngoja tena nikakuonyeshe mahali, alafu tutarudi tena hapa. Ili pendo ambalo lilikuwa linambidisha. Maana anasema pendo la Kristo linatumiliki, anasema pendo la Kristo linatutia nguvu, na pendo la Kristo linatubidiisha ama linatusukuma, linatupa msukumo. Kwa hiyo pendo la Kristo linatumiliki, pendo la Kristo linatutia nguvu, na pendo la Kristo linatubidisha. Sasa nikuulize, pendo la Kristo lina nafasi kiasi gani katika maisha yako? Pendo la Kristo lina nafasi kiasi gani katika maisha yako? Wakristo wengi tumeshindwa, hatudhibitiwi na hili pendo. Hili pendo halitumiliki, hili pendo halitubidiishi, halitusukumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna moja ama nyingine hatujapata ufunuo bado, hatujaweza kuelewa hili pendo la Kristo ni zito kiasi gani katika maisha yetu. Na hili ndio limekuwa kosa. Ndio maana tuna Wakristo wengi ama wanamtumikia Mungu kwa sababu ya hofu ya jehanamu, hofu ya kupigwa na Mungu, hofu kwamba asipomtumikia Mungu atapewa magonjwa, labda sijui atapata ajali, atapata nini, atapata nini, atapata nini. Na una Wakristo wengine ambao ni wachache, Wachache ambao wamepata ufunuo kuhusu neema ya Mungu sasa hivi hawajali tena. Ukiambia kumtumikia Mungu, sasa tusilazimishane bwana, toka kwenye neema, hatuhitaji kumtumikia Mungu. Nikimtumikia sipomtumikia poa tu. Na ni kweli ukimtumikia Mungu usipomtumikia anakupenda, lakini kama umepata ufunuo, kama umepata revelation, kama umepata ufunuo wa pendo la Kristo kwako wewe, ili pendo litaanza kukumiliki, ili pendo litakutia nguvu, ili pendo litakubidisha. Ama ningeweza kugeuza hivi ningesema pendo litakumiliki, alafu ili pendo litakubidisha, litakusukuma. Wakati linakusukuma kufanya mambo kwa niaba ya Kristo, pia ili pendo litakutia nguvu. Lakini kama hauna revelation, kama hauna ufunuo kuhusu ile pendo, then ndio maana watu wengi wanakuwa kwamba akishaanza kujua neema kwamba amekubalika na Mungu kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya, kanisani haendi tena, hashiriki kwenye maombi, ukimwambia atoe labda kuchangia kazi ya Mungu hataki. Huyu mtu amekuwa binafsi kuliko ibilisi. Na haya ni matatizo ya kutokuelewa pendo la Kristo. Sasa ngoja tupoze hapo kidogo, twende mahali, tutarudi hapa. Tutarudi kwenye Wakorintho wa pili, afu baadaye tutarudi kwenye Wafilipi, au sio? Twende kwenye, ndio maana Paulo akaomba kwenye Waefeso. Twende kwenye Waefeso mlango wa 3. Waefeso mlango wa 3 tukianza mstari wa 15, nitasoma mpaka ule mstari wa 19. Waefeso 3:15 hadi 19. Hapa tuanze mstari wa 14. Waefeso 3:14 hadi mstari wa 19. Paulo anafanya maombi kwa ajili ya kanisa la Waefeso. Sikia anavyosema. Anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, ama mtu wa ndani. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika pendo, mkiwa na shina na msingi katika pendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina cha nini? Cha upendo wake. Kwa hiyo anasema kwamba anamuomba kwamba Mungu awaimarishe hao watu katika utu wao wa ndani, hao wa Efeso katika utu wao wa ndani, ili Kristo aweze kukaa mioyoni mwao kwa imani, na kwa maana hiyo hawa watu wawe na shina na msingi katika upendo, wawe na shina na msingi katika upendo. Alafu anaomba kwamba Mungu aweze kuwajalia hawa watu waweze kuelewa upana, waweze kuelewa urefu, waweze kuelewa kimo, waweze kuelewa kina cha pendo la Kristo. Alafu anasema mstari wa 19, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, na kupata ufunuo na kuelewa upendo wa Kristo jinsi ulivyo mwingi. Upendo huu unapita ufahamu, ili mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba anawaombea hawa watu, sio tu kwamba mtu wao wa ndani aimarike, sio tu kwamba Kristo aweze kukaa mioyoni mwao, lakini hawa watu wawe na shina na msingi katika pendo, waweze kuelewa urefu, waweze kuelewa upana, waweze kuelewa kimo, waweze kuelewa kina, waweze kufahamu ili pendo la Kristo jinsi lilivyo, upendo wa Kristo ulivyo mwingi, upendo huu ambao unapita fahamu zote. Anasema utakapouelewa basi utimilifu wote wa Mungu, utimilifu wote, asili yote ya Mungu inakuja kukaa ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu mimi. Okay. Unaanza kuelewa hiyo kitu. Kwa hiyo ina maana Paulo na timu yake walikuwa wana hili pendo, wamepata ufunuo, wameelewa upana, urefu, kimo, kina cha pendo la Kristo kwao. Pendo ambalo huwezi kuelezea kwa maneno, unalielewa kwa kuli-experience, kwa kulionja, ndio maana anasema pendo la Kristo linatumiliki, pendo la Kristo linatubidisha, pendo la Kristo linatutia nguvu. Sijui unanielewa rafiki? Na haliwezi likakumiliki ili pendo, haliwezi likakubidiisha ili pendo, haliwezi likakutia nguvu ili pendo kama haujapata ufunuo, haujapata revelation. Sio ufunuo wa kawaida tu, ufunuo kwa maana ya kuexperience. Okay, ngoja nikupe mfano, ngoja nikuulize swali rafiki, wewe unanisikiliza kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Mwindi una ladha gani? Hebu nielezee ladha ya mwindi. Chukulia mimi sijawahi kula mwindi wa kuchoma hata siku moja, na wewe umekula mwindi wa kuchoma. Kwa hiyo nakwambia huu mwindi wa kuchoma una ladha gani? Utanielezeaje? Utajaribu kuelezea lakini hutaweza kunielezea kwa ufasaha. Mwisho wa siku utaniambiaje? Utaniambia unajua nini Huruma Gadi, sikiliza. Ngoja nikupe mwindi wa kuchoma. Kula mwenyewe alafu utasikia hiyo ladha. Maana sina maneno ambayo naweza kuelezea. Kwa hiyo na pendo la Kristo nalo huwezi ukalielewa kwa kuelezewa. Lazima ufike mahali uweze kuliexperience, uweze kulionja, uweze kulifurahia. Kwa hiyo ni pendo gani hili? Twende kwenye Yohana sasa 15, nikupe kianzio cha kutafakari, mahali pa kuanzia kutafakari. Yohana 15, alafu tutaanza mstari wa Wa 10 na ngapi? Nianze mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 9 hadi ule wa 13. Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, huyu ni Bwana Yesu anaongea, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, kaeni katika pendo langu. Nini huo upendo mwingi wa Kristo unaopita ufahamu? Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amri zipi zinazungumzwa? Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 22 hadi wa 23 utaona amri ni mbili tunazungumza. Anasema kuliamini jina la Yesu Kristo, jina la mwana wake Yesu Kristo, na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo anasema mstari wa 10 anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ifanyaje? Ifurike. Na furaha yenu ifurike. 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Alafu sikia 13 anavyosema. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo anasema nini? Pendo la Kristo ambalo liliwagubika na kuwakamata Paulo pamoja na Timotheo ni pale walipogundua kwamba anajua nini? Yesu Kristo alinipenda kiasi kwamba akatoa uhai wake kwa ajili yangu mimi. Sasa baada, kwa lugha nyingine, kifo cha msalaba. Kifo cha msalaba ndio ambacho kinafunua pendo la Kristo kwetu sisi. Tuko sawa sawa? Okay. Sasa tena turudi kwenye Wakorintho wa pili. Turudi kwenye Wakorintho wa pili ule mlango wa 5, tulikuwa tuko mstari wa 14 pale mpaka wa 15 tunamalizia. Anasema hivi, maana upendo wa Kristo watubidiisha. Na tuliona kwamba kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema na Biblia ya Neno tungesema hivi, upendo wa Kristo, moja, unatumiliki; mbili, unatubidiisha; tatu, unatutia nguvu, unatutia nguvu, unatutia nguvu, unatutia nguvu. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasio hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Sasa nikuulize swali rafiki, pendo la Kristo linakumiliki kwa kiasi gani? Pendo la Kristo linakubidiisha kwa kiasi gani? Ndio swali ambalo nataka ujiulize. Kwa lugha nyingine nikuulize hivi, pendo la Kristo lina nafasi gani katika maisha yako? Kwa Paulo na Timotheo lilikuwa limewamiliki, limewadhibiti, linawasukuma, linawabidiisha, linawasukuma kufanya kazi ya Mungu kiasi kwamba akasema sisi tumefika mahali kwa sababu ya upendo wetu kwa Kristo, sisi tumekuwa ni watumwa wa Kristo. Sasa nikuulize wewe, na natakiwa of course na mimi najiuliza pia, je, mimi na wewe tumekwisha moja, je, tumeshapata ufunuo, tumeshalielewa pendo la Kristo? Na mbili, kama tumeshapata ufunuo, tumelielewa pendo la Kristo, je, in fact nikisema hivi, hamna moja na mbili. Moja tu ni kwamba je, mimi na wewe tumeshalielewa pendo la Kristo, tumeshalionja ile pendo la Kristo? Maana kama tumelionja ile pendo la Kristo, then tutakuwa tumegeuka kuwa watumwa wa Kristo, kuhakikisha kwamba kipaumbele chake kwa nini ilikuwa ni kuhubiri injili, habari njema ya ufalme wa Mungu, kuhakikisha ufalme wa Mungu, ufalme wa baba yake unaenea hapa duniani. Na kama huo ndio ukweli, basi ina maana kama pendo la Kristo limenigubika, limenikamata, maana yake ni kwamba na mimi lingekuwa linanisukuma. Kwa sababu Yesu Kristo naye anasema kwamba kwa sababu ya upendo wake kwa baba yake ndio maana anashika amri za baba yake. Na ukisoma kwenye Biblia yako utaona kwamba, kwa mfano tulikuwa tunasoma ile somo lililopita la Kingdom Agenda, unaona anasema kwa kusudi hili, kwa sababu hii mimi nalitumwa kuja hapa duniani. Kuja nini? Kuhubiri, kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa kila mahali Yesu Kristo alipokuwa anakwenda alikuwa hafungi mdomo, anatangaza ujio wa habari njema za Mungu. Kitu gani ambacho kwa kinamsukuma Bwana Yesu kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu? Ni pendo la baba yake ambalo lilikuwa linamiliki Yesu Kristo, pendo la baba yake ambalo lilikuwa linamsukuma Yesu Kristo, pendo la baba yake ambalo lilikuwa linamtia nguvu ili aweze kuhubiri injili. Kumbuka hatujapokea roho ya uoga, bali roho ya nini? Ya upendo, nguvu na kiasi, akili timamu. Kwa hiyo mimi na nataka tujiulize, je, tunalielewa pendo la Kristo kwa namna gani? Je, tumeshalielewa pendo la Kristo na kulionja kiasi kwamba sasa hivi limetugeuza sisi kuwa watumwa wake? Kama bado hatujawa watumwa wa Kristo, tukaanza kujitoa, Kristo ndo akawa nambari moja katika maisha yetu, maamuzi yetu yote tukayafanya yakijikita na kumzunguka Kristo na kile ambacho alituagiza. Alituagiza nini? Mambo mawili makubwa, mbali ya kupendana, lakini alituagiza mambo mawili makubwa, tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tuende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa nataka ujiulize mwenyewe, na mimi of course nitajiuliza, je, nimeshalielewa pendo la Kristo? Je, nimeshaliruhusu pendo la Kristo kiasi kwamba sasa hivi linanimiliki?
Kwamba ndio ambalo linanisukuma, linanibidiisha? Na je, nimeshaliruhusu pendo la Kristo lipate kunitia nguvu ili katika mwenendo wangu wa kila siku niweze kutekeleza maagizo ya Bwana wangu Yesu Kristo, niweze kuwapenda wengine kama vile ambavyo Yesu Kristo aliwapenda kiasi kwamba akatoa uhai wake? Kama sijafikia hapo, maana yake nina kazi ya kufanya. Lakini pia kama unanisikiliza na unasema huyu anazungumzia kitu gani? Hatua ya kwanza ya kuanza kuelewa pendo la Kristo, pendo la Mungu ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama wewe haujazaliwa mara ya pili, haujaokoka, haujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.